Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Karibu ujisikie uko nyumbani. Tumekuletea taarifa ambayo kiasi kikubwa si nzuri, kwa sababu siku zote hakunaga taarifa ya kifo ikawa ni nzuri katika maisha ya kila binadamu. Taarifa ya kifo siku zote inakuwa ni taarifa ya kushtusha, taarifa mbaya ambayo itakuja kupasua mioyo ya watu, itakuja kuondoa matumaini ya watu, lakini siku zote tunakuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu katika kipindi kigumu, lakini aweze kutupa faraja. Taarifa ambayo tumekuletea ni ya kifo cha mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya IPP Media Group Mr. Reginald Abraham Mengi, ambao kimetokea alfajiri ya leo huko Dubai. Kiukweli ni kifo ambacho kimesikitisha watu wengi sana, kimeumiza watu wengi sana, kimepasua mioyo ya watu wengi sana, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na moyo wa kusaidia watu na alikuwa ajali wewe ni maskini, wewe ni tajiri. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na upendo mkubwa sana. Kwa watu ambao wamefuatilia maisha ya Mengi watakuwa wanafahamu alikuwa ni mtu wa aina gani. Kiukweli Mengi ni mtu ambaye amepasua mioyo ya watu wengi sana na ameumiza mioyo ya watu wengi sana katika taarifa za kifo chake. Tunaendelea kutoa pole kwa familia ya IPP Media Group. Kama ambavyo unafahamu, IPP Media Group ni miongoni mwa kampuni ambayo inaendesha ITV, Radio 1, East Africa TV, East Africa Radio, Capital TV, Capital Radio, kampuni ile ya Bonite kwa upande wa maji ya Kilimanjaro, Coca-Cola. Yani ni mtu ambaye ameacha pengo kubwa sana katika makampuni yake, lakini pia ameacha pengo kubwa sana kwa Watanzania ambao alikuwa ameweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Juzi tu ametoka kuahidi ndugu zetu wale wa Serengeti Boys, kama wangeshinda wangewapatia kila mmoja milioni 20. Angalia ni mtu ambaye alikuwa na roho ya aina gani, ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa huruma, moyo wa upendo. Yani ni miongoni mwa watu ambao watu wengi sana wanaumia kulingana na pengo lake kutokuzibika. Wacha nikupe wasifu wake japo kidogo uweze kufahamu safari ya Mengi alikoanza mpaka hapa leo umauti ulipomkuta. Hii ni historia fupi ya marehemu Reginald Abraham Mengi aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya IPP Media Group. Na Reginald Mengi alikuwa kati ya wafanyabiashara maarufu sana hapa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Umaarufu wake unatokana na juhudi zake za kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii, hasa kusaidia watu wasiojiweza, mfano yatima, walemavu, wajane na watu wa kipato cha chini. Reginald Mengi alikuwa kati ya wafanyabiashara wenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania kutokana na kuwa mstari wa mbele kukemea maovu ndani ya jamii. Dr. Reginald Mengi alizaliwa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Machame, katika familia ya kipato cha chini sana. Dr. Reginald Mengi alizaliwa mwaka 1944 huko mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Machame, katika familia ya kipato cha chini sana. Wakati akisoma shule ya msingi, alikuwa anafikia hatua ya kwenda shule bila viatu, huku yeye na wazazi wake walikuwa wakiishi nyumba moja pamoja na mbuzi na ng'ombe, kutokana na familia yake kuwa na uwezo mdogo sana wa kifedha. Dr. Reginald Mengi alikuwa na tabia nzuri kipindi cha ujana wake, hakuwa akihusishwa na kesi shuleni au mtaani, maana wazazi wake walimlea kwenye maadili ya dini. Kwa hiyo hali hiyo ilimsaidia Mengi kuwa na tabia njema mbele ya jamii. Dr. Reginald Mengi alipata elimu ya sekondari katika shule ya Moshi Sekondari au zamani Old Moshi. Baada ya kumaliza shule ya sekondari alipata ufadhili, yani sponsorship, alikwenda Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu. Mwaka 1971 Reginald Mengi alirudi nchini Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Copper and Library. Mwaka 1971 Reginald Mengi alirudi nchini Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Copper and Library Tanzania ambayo kwa sasa inajulikana kama PricewaterhouseCoopers. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kwenye kampuni hiyo akiwa kama chairman and partner, mwaka 1989 aliondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake IPP Media Group. Reginald Mengi wakati akianzisha IPP Media Group ilikuwa ni kampuni ndogo sana ambayo ilianza kutengeneza kalamu za wino, lakini IPP Media Group iliendelea kupanuka na kwa sasa ni makampuni makubwa hapa Afrika Mashariki kwa ujumla. Kupitia makampuni yake hayo, Reginald Mengi aliweza kumiliki vyombo vya habari. Mfano wa vyombo vyake vya habari kwa upande wa TV alimiliki ITV, East Africa TV na Capital TV, na kwa upande wa radio anamiliki Radio 1, Capital Radio na East Africa Radio. Dr. Reginald Mengi anamiliki magazeti kadhaa. Kwa mfano magazeti ambayo anamiliki ni Nipashe, Kulikoni, Taifa Letu, The Guardian, Finance Time na Sunday Observer. Reginald Mengi anamiliki viwanda baadhi Ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa nchini Tanzania. Anamiliki viwanda vya kutengeneza vinywaji. Vinywaji hivyo ni maji ya Kilimanjaro ambayo ndiyo maji yenye ubora zaidi hapa nchini Tanzania. Pia anamiliki kiwanda ambacho kinazalisha soda mfano Coca-Cola, Fanta na tangawizi ambacho kinakwenda kwa jina la Bonite Company. Kwa hiyo huo ni wasifu mfupi wa Dr. Reginald Mengi kwa upande wa biashara, ambapo alikuwa amewekeza kama ambavyo umeona. Amezaliwa mwaka 1944 kule wilayani Machame mkoani Kilimanjaro, lakini ndiye aliyekuwa mume wa Miss Tanzania mwaka 2002 Jacqueline Ntuyabaliwe, wengi tukimfahamu kama Jacqueline Mengi, ambaye amejikita katika urembo na ni miongoni mwa Miss Tanzania ambao wana mafanikio makubwa sana hapa nchini Tanzania. Anamiliki kampuni yake ya utengenezaji wa furniture ambayo inakwenda kwa jina la Amorako. Kama umekuwa ukilifuatilia, ndiye mkurugenzi wa kampuni hiyo ya furniture hapa nchini Tanzania. Lakini umeona ambavyo Dr. Reginald Mengi amejikita katika kusaidia watu mbalimbali. Alikuwa akisaidia walemavu, wajane, watu wasiojiweza, watu ambao wanatoka katika mazingira magumu. Kiukweli taifa limepata pengo kubwa sana kwa kuondokewa na miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini alikuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana. Kwa namna moja ama nyingine alikuwa akisaidia baadhi ya watu, lakini pia kwa upande hata wafanyakazi wake walikuwa ni watu ambao wanajivunia kuwa na mkurugenzi wa aina hiyo. Alikuwa ndiye mmiliki kabisa, owner wa IPP Media Group ambayo inamiliki ITV, Radio 1, East Africa, Capital Radio, Capital TV, lakini aliamua kuweka watu ambao wanaweza kusimamia kampuni zile. Ukiangalia kwa upande wa ITV na Radio 1 alikuwepo Malkia wa Nguvu Bi Joyce Mhavile, lakini kwa upande wa East Africa Radio na East Africa TV alimweka mtoto wake wa kike ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Regina Mengi. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye hakuweza kusimama yeye kama yeye, lakini aliamua kuwasimamisha watu ambao wanaweza kusimamia kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuleta maendeleo kwa familia zao na kwa taifa zima kwa ujumla. Mwaka jana aliondokewa na mke wake wa kwanza ambaye ni mama yake na Regina, alifariki mwaka jana. Pia alifariki akiwa nje, ingawa tunafahamu kwamba na Dr. Reginald Mengi amefariki, umauti umemkuta akiwa nchini Dubai. Kwa hiyo alikuwa na mke mmoja ambaye alikuwa amebakiza kwa sasa hivi ambaye ni Jacqueline Mengi. Jina lake kamili alikuwa anakwenda kwa jina la Jacqueline Ntuyabaliwe, lakini alikuwa akitumia kwa jina la Jacqueline Mengi. Kwa hiyo kiukweli ni kifo ambacho kimeshtusha watu wengi sana, na hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu zake za rambirambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ameandika kwamba nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyokuwepo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni caption ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwenda kwa wafiwa. Na sisi kupitia Mwendokasi TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huu mkubwa, lakini pia tunatoa pole kwa kampuni nzima ya IPP Media Group kwa msiba huu mkubwa ambao umewakumba. Kiukweli ni msiba ambao hauwezi kuelezeka. Kwa hiyo tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine. Tukwambie tu kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Our wedding or our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven.
Wow.
So that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're my everything. Can say some of the most happy.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV, usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV, burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV.
Kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendo kasi, Mwendo kasi, Mwendo Kasi TV. Mwendo kasi, Mwendo kasi, Mwendo kasi, Mwendo Kasi TV. Mwendo kasi, Mwendo kasi, Mwendo kasi, Mwendo Kasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.